Naam bibie. Ndio hivyo bibie, mwanamke kujipara, mwanamke kujitanua eti Mombasa hii mjini huko alafu. Ndio natoka kuoge bibie, nitoke nakwambia mwanangu nitoke. Ilishaingia, ilishaingia. Ah, hajijui huyo, nakwambia cheki kitambi hicho, cheki kitambi bibie. Cheki kitambi hiyo ilishaingia hiyo bibie. Ndo kujitayarisha basi bibie, ndo uweze kutoka hivyo. Eh, nakwambia bibie. Naam, nakwambia niliumbika kwani hey. Asikwambie mtu. Nitakubali vipi mimi mwanamke aliyeumbika kiasi hiki alafu niwe na jizeji moja tu ambalo alijielewi? Dunia tamu eti. Nakwambia bibia, dunia tamu. Si ndo hapo shoga yangu? Eh, ndo hivyo. Nakwambia mjini huku, si ndio? Eh, ankwenda makingi, ankwenda makingi, ansema ntenda enda makingi ya magoha. Nakwambia anjua hajui, nakwambia amejua hajui. Mkae mwezi mmoja mzima mimi hey. Na azimu na wazimu hey. Na wazimu mimi nakwambia bibie, ndo kujitayarisha hivyo na najitayarisha tayarisha bibie, ndo hapo si hata na saa hii najipaka mafuta, mchongo huko Mtwapa. Na kwa si ndio? Pole bibie, pole pole, nakwambia wenzako huku tunjipanga, eh, si ndio hivyo? Nakwambia bibie, tunjipanga sisi huku tunjipanga, na sio uongo bibie, tunjipanga huku sisi bibie. Nakwambia kiberiti ndo mpango mzima. Kiberiti ndo mpango mzima bibie huku. Ukitaka yani umzinga alafu hata sura ya mtoto asitokee weye bibie. Na nakwambia watu kwa kiberiti, mishale ya kiberiti ile watoa huku juu huku, waeleva huku kwenye hii wax hii, waponda ponda wasaga saga waweka huku, wakati wa ule umpatia mtu mwingine shughuli, ndo hapo sasa, ndo hapo wafanya mambo kweli kweli hapo. Mtoto akizaliwa toka sura ya ule jamaa ule kwa naye watokea wewe full force. Alafu mara nyingi mtoto wa mwanamke ndo hivyo bwana Lima nkwambia mimi ndo mjini huko. Wafikiri watoto wa babake Huseni wote mbaki, Huseni peke yake ndo wake, na wewe mwenyewe mjua mbangi tupu kama babake. Eh, lakini huyu Saidi so wake, unaelewa? Alafu huyu pia Halima so wake, ushakuta Rahma pia. Wajua Rahma ni wa nani? Rahma ni wa ule muuza bucha pale. Ndo hivyo mwanamke nyonda. Eh, najitayarisha tayarisha bibie, kuna mchongo umeivana Mtwapa. Eh, Mtwapa kumeivana kweli kweli bibie. Asikwambie mtu bibie, asikwambie mtu. Kujitayarisha tu ntoke mimi. Nakwambia alikwenda makingi mwenyewe, alikwenda makingi huyo. Alikwenda makingi, alikwenda makingi. Sasa huku twamwonyesha kwamba mjini huku. Ndo hivyo, ndo hivyo. Ndo hivyo bibie. Si ndo hapo kiberiti ndo mpango mzima huku mjini.
Ndio hivyo bibie. Eh. Mpendeza mwenyewe. Halo. Nimpendeza. Sina hata tumbo. Sina hata tumbo, kifua kitele. Nyonyo saa 6. Alafu niwe na jizee jimwalimu lenye alijelewi mwezi mzima ni kwenda marking. Mbona huyu mwalimu hapa hajaenda marking, yuko na mke wako? Ndo hapo sasa. Hatuwezi. We, nakwambia nitakuonyesha mchongo. Takuonyesha mimi bibie. Eh, kiberiti ndo mpango mzima kiberiti. Kwanza sasa kitapanda bei. Sio uongo. Ah, sawa bibie. Ndo kujimaliza kujitayarisha tayarisha hivi mpaka wanda hapa. Ndio ntoke mwenzako. Eh. Haya sawa bibie, basi bye bye.